Nilikwambiaje? Umesababisha kijiji kizima kinajua siri yangu. Nilikwambia siku zako za kuishi ni chache sana, na hatima yako inaishia hapa leo.
Imekuwaje huko?
Ndio hivyo. Nimekuja nimekupe taarifa uchukue daftari uende mitaani kuchangisha.
Si kijana mdogo maskini. Ehe, mmeambiwaje huko?
Unafikiri kuna nini zaidi ya kuzika? Alafu cha ajabu tumeenda kituoni. Tumepewa taarifa nyingine pale pale alipofia yule kijana. Kuna kijana mwingine kapigwa risasi.
Imekuwa hayo tena. Mungu atunusuru jamani, vijana wetu bado wadogo. Wadogo sana. Sasa tunafanyaje?
Kuna kufanya lingine zaidi ya hivi, mpitie hata mama Madara hapo hapo. Umwambie chukua daftari nenda kachangishe. Mimi naenda kujiandaa, natangulia msibani.
Sawa mjumbe, mimi ngoja sana mimi nichukue daftari hapo, tutakutana msibani.
Haya.
Halo rafiki yangu. Ndiyo, niko msibani. Oscar amepatikanika lakini amekufa ndiyo. Amekufa kikatili rafiki yangu. Asante. Mama yake anazimia na kuanguka. Anazimia. Si unajua tena uchungu rafiki yangu. Asante rafiki yangu. Ndiyo. Asante. Oh, Oscar.
Nisaidie dadangu. Huku niliko nateseka. Nisaidie.
Ndio hivyo vijana wangu. Tulivyoenda kituoni kufuatilia mwili wa Oscar, tumepewa taarifa nyingine tena. Pale pale kwenye kichaka tuliokota mwili wa Oscar, kuna kijana mwingine anaitwa Jose kafariki.
Jose kafariki?
Ndio. Tena inaonekana kapigwa risasi.
Mjumbe, Oscar alikuwa anajihusisha na wake za watu. Ndio maana kimemkuta hicho.
Lakini inavyosemekana George anaelewa kila kitu, ndio maana hapa kijijini kakimbia. Kakimbilia Kiwele.
Hebu tuachane na hizo mada. Twende msibani. Ile haya matukio yanayotokea hapa kijijini tutaelezana tukiwa kwenye mkutano.
Ni sahihi.
Twende.
Halo mwanangu. Da mwanangu, huko mtaani kimenuka kinoma. Kama nani Oscar amekufa kifo kibaya mpaka sio poa. Jose naye kajichanganya naye kaenda kwa eneo la tukio. Naye kala chuma ya mgongo naye kafa pale pale. Ninavyokuambia yani huko mtaani hakusomeki. Ndio hivyo mwanangu.
Ndugu yangu. Usiogope.
Oscar, wewe inasemekana umekufa.
Mimi huko niliko nateseka.
Hiki nini nakiona macho mbele yangu?
Na aliyefanya hili tukio ni Edo.
Wewe vipi?
Nimemwona Oscar. Nimemwona Oscar kwa macho yangu.
Oscar gani unayemzungumzia kati sisi tunatoka hapa tunaenda msibani?
Ah, mabangi mnayovuta vijana siku hizi haya. Ungemsikiliza pengine ana neno. Kaka vipi, mbona tunaitana huku na tupo msibani? Sitaonekana jao.
Bosi anapiga simu kinoma.
Hujamuelekeza kama tupo msibani?
Hapo ndo nipuka kuzingua sijamwambia.
Ah, umezingua kinoma man.
Ni sahihi, tunafanyaje sasa?
Hapo cha kufanya tunamzika mwana, then unajua ratiba nyingine zinaendaje.
Ni sahihi, twende.
Tuweze.